Hakika hili ni jambo ambalo linaumiza sana, kumpoteza rafiki kipenzi kabisa au ndugu wa karibu ni vitu ambavyo vinaumiza sana, na leo hii tuendelee kuombea ndugu zetu pamoja na marafiki wa karibu. Mwenyezi Mungu aweze akabariki, lakini pia aweze akawapa maisha marefu zaidi na afya njema. Na leo hii kuna maneno ambayo Japhet ameandika. Unajua Japhet hadi leo hii bado hajakaa vizuri kabisa, na kuna maneno ambayo ameandika moja kwa moja kupitia Instagram, ameshare na sisi wa Tanzania. Na maneno haya alivyoandika pale ni kama ameanzisha msiba upya kabisa. Namna ambavyo ameumia ndivyo ambavyo Watanzania wengi wameumizwa sana na kifo cha Marco. Hadi sasa hivi ni zaidi ya wiki moja, lakini kila muda ambapo Japhet anakaa chini na anajifikiria kwamba rafiki yake mpendwa hayupo tena, hilo ni jambo ambalo Japhet anapata maumivu makali sana. Na leo hii kupitia akaunti ya Instagram ya Japhet ameweza kuandika maneno yafuatayo. Kwanza kabisa ameposti hapa video, na hii hapa video inaonekana walikuwa location, namna ambavyo wanafurahi kabisa. Hapa utamwona Japhet na pembeni pale utamwona Marco, namna ambavyo walikuwa wanacheka kwa furaha kabisa, wanaenjoy na vitu kama hivyo. Na Japhet amesema, ninaumizwa sana nikifikiria kwamba haupo nami tena. Wewe ulikuwa ni kama rafiki yangu, lakini mtandaoni walikuwa wanatuita mapacha. Mwenyezi Mungu aweze akakubariki, lakini ninaumia sana. Huo ndio ujumbe ambao Japhet ameshare na sisi moja kwa moja kupitia Instagram, akituelezea kwamba bado anaumizwa sana, na pengine pale ambapo anakaa chini na anatazama video mbalimbali za Marco, jinsi ambavyo walikuwa wanaishi vizuri kabisa enzi za uhai, ni jambo ambalo Japhet anaumizwa nalo sana. Unajua kila mtu ambaye amekaa karibu na Japhet na amini na Marco, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema kwamba Marco alikuwa na sifa moja, sifa ya upatanishi. Pale ambapo kunakuwa kuna migogoro na vitu kama hivyo, ugomvi, basi moja kwa moja Marco sifa yake ni kubwa kabisa ya upatanishi, na alikuwa anapatanisha watu mbalimbali kwenye kwaya. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye inasemekana alikuwa anatoa ushauri mzuri sana. Hilo ni jambo ambalo kila mtu ambaye utamuuliza kuhusiana na Marco atakwambia kwamba Marco alikuwa ni mtu ambaye anatoa ushauri mzuri sana, alikuwa ni mtu mwenye heshima, ni mtu ambaye alikuwa humble na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja maneno haya ambayo ameandika leo hii Japhet, ni wazi kabisa kwamba kuna vitu ambavyo akikaa chini na akijifikiria anasema hapana, nimemkumbuka kweli rafiki yangu mpendwa Marco. Bana, tukutane hapo chini na utaandika komenti yako kuhusiana na hili jambo la huzuni kabisa ambalo Japhet ameshare na sisi hapa, video ikimuonyesha yeye pamoja na Marco enzi za uhai wa Marco, na walikuwa wanakuwa na good time na vitu kama hivyo. Nikushukuru sana na tuendelee kuwaweka katika maombi hii familia, lakini pia wanakwaya wote wa Zabron Singers. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.